ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna hadithana al-yawma, hakika ya mazungumzo yetu katika siku ya leo, an maradhin qalbiyin qattali, yanatokamana na maradhi ya moyo yanayomaliza na kuua. Sharruhu kabiru, shari yake maradhi hayo ni kubwa. Wa balauhu khatirun, na balaa yake pia ni hatari. Wa huwa yufsidu almawaddata, na maradhi hayo yanaharibu mapenzi ya watu. Wa yahdimu al-ukhuwata, na yanaharibu undugu au kusambaratisha undugu. Bal yahliqu dina, bali maradhi hayo yanaiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahdimu dunya, na maradhi hayo pia yanaiharibu na kuivuruga dunia. Ala, jueni na kutanabahi ndugu zangu, huwa daul hasadi, maradhi yenyewe ni maradhi ya kuhusiana na hasad. Wama huwa alhasadu, hasadi ni nini? Wa huwa tamanni zawali ni'mati llah, nayo ni kutamani kuondoka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, anil mahsudi, kwa yule ambaye mwenye kufanyiwa hasad. Wa karahiyatu wusuli alkhairi lahu, na kuchukia kupatwa na kheri yule mtu anayefanyiwa hasad. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, alhasadu daul umami, hasadi ni gonjwa la umma mbalimbali, wa maradhun khatirun, na ni maradhi ambayo ni ya hatari. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, dabba ilaikum ay intashara ilaikum, imeenea kwenu nyinyi umma wangu, imeenea kwenu nyinyi wafuasi wangu, daul umami qablakum, ugonjwa wa umma zilizokuwa kabla yenu nyinyi, alhasadu walbaghdau. Mtume akatoa jawabu akisema ni hasadi na chuki. Walbaghdau hiya alhaliqatu, na chuki ndicho ambacho kinachonyoa Au na chuki ndiyo ambayo inayoharibu na kusambaratisha. La aqulu tahliku sha'ra, Mtume anasema sisemi hiyo chuki ya kwamba inanyoa nywele za mwanadamu, walakin, na lakini, tahliku dina, chuki inainyoa dini, chuki inaisambaratisha dini, chuki inaiharibu dini. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko kwenye mkono wake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamutoingia pepo ya Allah mpaka muwe na imani, mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala hamuwezi kuamini umma wangu, hata tahabu, mpaka mpendane. Afala unabbiukum bima yuthabbitu dhalika lakum, je, nisiwazindueni? Je, nisiwakumbusheni? Je, nisiwaamsheni kwa kitu ambacho kitawafanya muwe na msimamo juu ya jambo hilo kwenu nyinyi wafuasi wangu? Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuonyesha ni jinsi gani maradhi ya hasad na maradhi ya chuki yanavyokwenda kuisambaratisha jamii, yanavyokwenda kuisambaratisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba akatupa dawa juu ya maradhi yale ili uweze kuepukika na maradhi ya chuki na hasad, usiweze kumfanyia ndugu yako Muislamu, ndugu yako wa damu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Hadha huwa tabib, huyu ndiye daktari. Wallahi thumma wallahi aqulu lakum saraha raha, nawaambieni kwa Allah na nawaambieni kwa uwazi uliokuwa bayana, anayekuchukia na mwenye kukufanyia hasadi hawezi kukusalimia. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2510. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwail Ghalil, kitabu nambari 3 kurasa 238. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, falhasadu huwa awwalu dhanbin usiya Allahu bihi, hasadi ndiyo dhambi la kwanza ambalo aliloasiwa Mwenyezi Mungu kwalo. Hasad ndiyo dhambi ya kwanza ambayo aliasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama alladhi awqa'a iblisa fi ma'siyati llah, ni jambo gani lilompelekea Ibilisi mpaka akaingia katika kumuasi Allah jalla fi ula? Illa hasaduhu li abina Adama alayhi salam, isipokuwa ni hasadi yake kwa baba yetu Adam ndiyo iliyompelekea Ibilisi kufanya dhambi la kwanza la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad jaa fi kitabillah, hakika imekuja kwenye kitabu cha Allah. Qala, Mwenyezi Mungu alisema, ya Ibilisu, ewe Iblis. Anayekusudiwa hapa Ibilisu lain, jina lake sahihi anaitwa Azazil. Huyu ambaye ndiyo baba wa mashaitani, baba wa maibilisi, jina lake sahihi anaitwa Azazil. Maneno haya ameyasema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu Al-Fathi, utakwenda kuyapata. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibilisi ambaye jina hili lilikuja baada ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Lakini kabla hajamuasi Allah jalla fi ula, alikuwa yupo baina yake yeye na malaika, na jina lake alikuwa akiitwa Azazilun. Lakini baada ya kumwasi Allah, Allah ndiyo akamuita jina hili, ya Ibilisu, ewe sheitani Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani kilichokuzuia Iblis mpaka usiweze kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili, ambaye ni nani? Adamu alayhi salam. Astakbarta am kunta min al-alin, umeamua kufanya kibri na jeuri, au wewe una daraja zaidi kuliko Adamu alayhi salam? Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu Adam. Khalaqtani min nari, mimi umeniumba kwa kutokamana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na huyu Adamu umemuumba kutokamana na udongo. Sasa hapa Ibilisi aliamua kujitweza, aliamua kujikuza na kujipa cheo. Kumbe kilichompelekea mpaka asimsujudie Adamu alayhi salam ni nini? Alhasadu, ni hasadi peke yake. Kaangalie Suratu Sad kuanzia nambari ya aya 75 mpaka 76. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, wama alladhi hamala ikhwata Yusufa ala ma faaluhu bi Yusufa, na ni jambo gani lililowapelekea ndugu zake Yusufu wakalifanya lile kwa Yusuf? Illa alhasadu, kilichowapelekea isipokuwa ni hasadi peke yake. Fakad jaa fi kitabillah, hakika imekuja kwenye kitabu cha Allah, idh qalu la Yusufu wa akhuhu, kumbukeni ndugu zake Yusuf waliposema kumzungumzia Yusufu na ndugu yake ambaye anaitwa Binyamin, ahabu ila abina minna, anapendwa zaidi Yusufu kwa baba yetu kuliko sisi ndugu 10. Wa nahnu usba, na sisi ni vijana wenye nguvu. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika ya huyu baba yetu Yaakub yuko katika upotevu mkubwa sana. Hiyo ni Suratu Yusuf aya nambari 8. Kipi kilichowapelekea kumfanyia ubaya Yusuf? Ala wa huwa alhasad, ni hasadi peke yake. Na hapa tunafundishwa sisi wazazi, hiyo ni kawaida katika wale watoto ambao tunaowazaa. Baba lazima kuna mtoto atampenda zaidi kuliko wengine, na mama kuna mtoto atampenda zaidi kuliko mwingine. Huenda wakachangia mtoto huyo mmoja, au ikawa kila mzazi ana mtoto ampendaye zaidi. Tunachofundishwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama huna uwezo wa kudhibiti yale mapenzi kwa mtoto unayempenda zaidi, jaribu kuficha wale wengine wasijue. Kwa nini? Watakapojua huyo anapendwa zaidi na baba yetu, wana uwezo wa kukaa chini na kumfanyia hasad, kama mfano ndugu hao walivyokaa chini na kutaka kumdhuru Yusuf. Undhuru ikhwata liman, angalieni na muelewe ndugu zangu katika imani, kaifa hamala alhasadu sahibahu ala alkufri walqatli wa ala almakri, vipi imempelekea mtu mwenye hasad katika kufanya ukafiri na katika mauaji na katika kufanya vitimbi na hila mbalimbali. Haqqan, kusema ukweli kabisa, innahu masdaru kulla bala, hasad ndiyo chanzo cha kila matatizo. Wa manba'u kulli shiqa, na ndiyo chimbuko la kila aina ya uovu katika hii dunia, hasad. Qala Ibn Hibban rahimahullah, Ibn Hibban amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, Alwajibu ala alaqili, ulazima uliopo kwa yule mwenye akili, mujanabatul hasad, anatakiwa ajitenge na ajiweke mbali na hasad. Fa inna ahwana khisali la hasad, hakika ya jambo la chini kabisa kuhusiana na mambo ya hasad, huwa tarku ridha au huwa tarku radai bil qadai, ni kuacha kuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa iradatu dhiddu hukmi llahi jalla fi ula, na kwenda kinyume na matakwa ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi inakuwa hivyo? Mwenye hasad anapomuona mtu yuko na neema, huwa moyoni mwake anaumia. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa huyu? Huyu alikuwa hastahiki kupewa. Unaona hapa moja kwa moja inaonyesha hakuridhika na hukumu na mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala kumpa yule ambaye anayemuona yuko nacho. Ndiyo maana analalamika, kwa nini fulani apate? Huyo ni mtu mbaya sana katika jamii. Tupo nao watu hawa kwenye kazi tunazofanya, tuko nao watu hawa katika jamii, katika familia. Tena katika familia ni watu wabaya sana. Maneno haya utakwenda kuyapata ya Ibn Hibban katika kitabu kinachoitwa Rawdatul Uqalai wa Nuzhatil Fudalai libni Hibban. Wapenzi katika imani, wayaqulu Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i na yeye anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu, ala, jueni na kutanabahi, kulli man kana li hasadan, mwambie yule ambaye atakuwa ananifanyia mimi hasad, atadri ala man asata aladab, je, unajua ni nani uliomkosea heshima na adabu? Asata ala Allahi fi hukmihi, umemkosea heshima na adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu yake. Liannaka lam tarda li ma wahab, ni kwa sababu haukuridhia kwangu lile alilonipa mimi kama zawadi Allah. Unapofanya hasadi kwa mtu, maana yake unamkosea heshima na adabu aliyemuumba yule mtu ambaye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, almahsudu dhambuhu alwahid, yule mwenye kufanyiwa hasad kosa lake ni moja tu. Mwenye kufanyiwa hasad dhambi lake ni moja tu. Ni lipi hilo dhambi? Anna Allaha ikhtassahu bi ni'matin, ni kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya yeye maalumu kwa neema fulani, au zala anhu nikmatan, au Mwenyezi Mungu akamuondolea matatizo na shida fulani. Fasababa dhalika, ikasababisha jambo hilo amwaja bahari lhikdi alazim, mawimbi ya bahari ya chuki iliyokuwa kubwa kabisa. Hilo ndo tatizo tu peke yake. Hasad ni ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia nayo mtu, basi ubavuni na pembeni kuna mtu anachukia sana mtu yule kuimiliki neema kama ile. Lakini pia hasad, wakati Allah amekuondolea shida na matatizo uliyokuwa nayo, kuna mwingine pembeni anaumia, kwa nini Allah umemtoa huyu kwenye matatizo ukamwingiza kwenye faraja? Kwa maana hii kuna watu daima dawamu, hata ndani ya familia wamo, Wakikaa wakikuona unapata matatizo, wanadhihirisha huzuni mbele yako, lakini wanapokupa mgongo wanadhihirisha vicheko na bashasha. Wacha ateseke, wacha apate shida. Watu hawa wapo, na wakati mwingine unaweza bahati mbaya au bahati nzuri katika kupita sehemu ili hali yule mtu hakukuona na amekaa na watu baki ambao sio familia, ukamsikia anasherehekea matatizo uliyokuwa nayo akiwaambia wenzake, fulani kile ni kichapo na bado Allah atazidi kumpiga kichapo, na mimi namuombea azidi kudhalilika na ateseke, tumuone katika ulimwengu huu. Ye nani? Sasa hasadi hiyo ya kusaidia nini ndugu yangu katika imani? Kwa sababu hata ukimfanyia hasad kwa kile alichokuwa nacho, Allah hakitoi akakupa wewe hata akifilisika. Ushawahi kumuona mtu unayemfanyia hasadi wewe, Allah akampokonya ile mali kama mtihani kwake yeye, kisha alafu akakuchukua wewe mwenye kumfanyia hasadi akakupa mali ile? Bali wale wenye hasadi ndio mafukara, ni watu choka mbaya. Kwa sababu gani? Kila siku wana roho za kwa nini, roho za kwa nini. Kule pwani tunasema roho ya korosho. Maana yake ni roho ya kuuliza swali, kwa nini fulani apate mimi nisipate? Na unaweza kumwona mtu anakwenda mbio hasa kwa waganga, kwa washirikina, bwana mimi nimekuja fulani bwana kaanza kazi juzi tu, leo naona atembelea gari ambalo hata sijui kalitoa wapi. Mwanangu amefanya kazi miaka 10, 15 na anapendwa na bosi wake, hata ule mkweche hana. Huyu katoa wapi? Sasa watakaje? Nahitaji umweke chini mwanangu awe juu. Wewe ndio mwenye kutoa riziki. Alhasidu yahsudu, siku zote hasidi humfanyia mwenzake hasad. Waraziku yarzuku, na Allah mwenye kutoa riziki bado tu anaendelea kutoa riziki. Fandhur waskut, angalia anachokifanya Allah, funga domo lako, huna uwezo wa kumpokonya mtu riziki. Kwa hiyo kosa la yule anayefanyiwa hasad ni kwa ile neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la mwenye kufanyiwa hasad ni yale matatizo aliyokuwa nayo, Allah akayaondoa matatizo kama yale kwake. Sasa yule ambaye mwenye kufanya hasad huwa ndio anaumia anapomuona mtu yuko kwenye faraja au mtu amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad jaa fil hadith, hakika imekuja katika hadithi, wala yajtamiani fi qalbi abdi, wala haviwezi kukusanyika kuwa pamoja katika moyo wa yule anayedai yeye ni mumin, katika moyo wa yule anayedai yeye ni Muislamu. Al-imanu wal-hasad, hasad na imani haiwezi kuwa kwenye moyo mmoja. Ukimwona mtu ana tabia ya hasadi, imani hana. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Hadithi ni sahihi, la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake. Imepokewa na An-Nasai kwa nambari 3109. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7620. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, la yazalu nnasu bikhairin, hawatowacha watu kuwa katika kheri, hawatowacha watu kuwa katika mambo mazuri, ma lam yatahasadu, ikiwa hawatofanyiana hasad. Watu wataendelea kupata neema za Allah, wataendelea kupata kheri za Allah, lakini kwa sharti kusiwepo na tatizo la hasadi baina yetu sisi Waislamu. Ikiwa hasadi haitokuwepo, kheri zitapatikana nyingi sana, na hakuna maradhi katika ulimwengu huu mabaya machafu kama mfano wa hasadi. Heri uwe na jini, utasomewa Qur'ani kwa uwezo wake Allah litatoka tu. Heri uwe na sihiri, yani uchawi, utatumia dawa za kisheria, kwa sababu Mtume anasema likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa yake.
Utapewa dawa za kisheria, uchawi utautoa, lakini hasadi, ndugu yangu katika imani, ina ugumu sana kuondoka. Ni mpaka umpate aliyekufanyia hasadi, kisha kuna mambo ayafanye kwako, ndiyo ile hasadi iweze kuondoka. Huoni kama kuna ugumu hapa? Baada ya kuwa ulikuwa na mali ukaporomoka, ukaanguka, ukaanza tena alifu kwa ujiti. Katika familia yako ana uwezo mtu kujitokeza, hata kama ni baba yako, kaka yako, mama yako, akwambie ya kwamba mwanangu, kuporomoka kwako chanzo na sababu ni mimi, mimi ndio nilokufanyia hasad. Nani ana uwezo wa kuyasema haya? Hakuna, ni ngumu sana. Sasa maradhi ya hasadi ni mabaya zaidi kuliko maradhi mengine. Hadithi niliyoisoma, wapenzi katika imani, imepokewa na Al-Haythami, kitabu chake nambari 8 ukurasa 81. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3386. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ittaqullah, mcheni na muogopeni Allah. Wataku yawman turjauna fihi ila Allah, na muiogope siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahrisu ala salamati alqulubi, kuweni na hamu na pupa juu ya nyoyo zetu kuwa safi na salama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mujue ndugu zangu, anna thawaba salamati alqulubi, hakika ya thawabu za kuwa msafi na kusalimika kwa nyoyo zetu hizi, dukhulul janna, thawabu zake na malipo ni kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, haya ni maradhi ya hasadi kwa ufupi tu, lakini somo lake, mambo yake ni mengi sana. Lakini kwa haya ambayo ni machache, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno haya ili yaweze kutusaidia hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.